Msanii fulani hivi mkubwa sana Tanzania alizungumza kwamba yeye ni msanii ambaye anaingiza fedha nyingi sana kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka. Yaani kwa wiki anaingiza zaidi ya milioni 50 na kwa mwezi anaingiza zaidi ya milioni 200. Kwa siku anaingiza mpunga mrefu, na kwa sekunde pia alipiga mahesabu yote kuanzia sekunde, saa, usiku, mwezi.
Yeah.
Hii unataka kuingiza mule mule kwenye maneno yako ambayo unazungumzia hapa kwamba tusitishane.
Kwa pointi ya jana Diamond yuko sawa. Tuseme msanii mkubwa tukakata kona. Huyo ni Diamond Platnumz. Jana kaongea vizuri. Hiyo ni point. Kwa sababu katamka yeye kutoka mdomoni. Diamond ni msanii mkubwa, sio mdogo, ni msanii mkubwa. Katamka yeye kutoka mdomoni. Je, wewe uliziona hizo hela? Sikatamka. Wewe umeziona? Uliona wakati watu wanampa hizo hela? Si yuko yeye na watu wake? Kwa hiyo yeye katamka tu.
Kwa sisi hatujui kweli ama vipi?
Yes, katamka. Huwezi kusema eti si kweli kwa sababu yeye katamka. Ni yeye. Na si kwamba Diamond apate hela. Diamond anapata hela. Ushaelewa? Anapata hela sana. Lakini kuna kitu kinaitwa matumizi. Watu washindoga kuelewa. Unaweza kuwa unaingiza pesa nyingi sana lakini matumizi yako yakawa makubwa sana. Kwa sababu hautaki kushuka. Ogopa sana msanii hataki kushuka. Ina kwamba inabidi atumie pesa nyingi sana kuzigawanya ili asimame pale pale alipo. Na ndio maana leo unaona Konde Boy hatumii nguvu kubwa. Anatumia akili na mashabiki wanaomkubali. Anasimama kama mlingoti, bendera kaishikilia ya Tanzania. Lakini Diamond atabakia kuwa Diamond, Konde Boy atabakia kuwa Konde Boy, Alikiba atabakia kuwa Alikiba, afu HBABA ni HBABA tu. Yani hayupo mwingine. Kwa hiyo swala la kuzungumzia noti anaopata yuko sahihi. Yuko katamka mwenyewe. Mimi mwenyewe nampa big up. Kama anapata hiyo hela, big up sana. Lakini mimi namshauri tu. Ukipata hela za hivyo ambazo unasema sijui siyuka wiki milioni 200 sijui nini, upo sawa. Sasa unapotamka hivyo TRA wakija kwenye mapato tusilalamike. Sababu sisi tunataka kuzidishia umma kwamba tunapataga pesa nyingi. Lakini baadaye TRA wakija tunaanza kulalamika, wametuomba kodi kubwa. Tusiwanyonge nao wasanii wadogo walioko chini ambao hawatakuwa na uwezo wa kulipa TRA pesa katika shughuli zao au BASATA kule kufuata, kwa sababu kuna msanii ana chochote. Sasa ni hivi, pesa ni zako, umezitangaza mwenyewe, wewe kalipe kodi, pambana na TRA, sisi huko hatupo. Mimi hapa sina hela, niko te. Nikisikia vile nafurahi kuona kijana mwenzangu kapiga hatua. Lakini hiyo hatua ambayo anazungumza siku kwa sekunde naingiza hivi siku kwa nini na nini na nini, ameongea yeye kuweka rekodi yake ya maisha yake ili watu waje sema fulani alisemaga hivi. Kama mchezaji mpira mmoja alikuwa yuko Italy, aitwa Del Piero. Del Piero alikuwa analipwa kwa sekunde, sijui kwa masaa, sijui ni, sasa ni kama dakika. Analipwa kwa dakika. Ni sekunde sijui, yani kama sio dakika, sekunde alikuwa analipwa hivyo. Ni yeye inabidi timu imchezeshe labda dakika 30 ili wamlipe kulingana na zile dakika. Kwa hiyo na yeye alichozungumza ni yeye yuko sawa. Kwa Diamond ana hela? Diamond hela anayo. Lakini ni ya kwake yeye. Narudia, ni ya kwake.
Yeah.
Wewe shabiki wa Instagram, hela Diamond haikuhusu. Wewe upo kwenye familia yake. Pambana wewe, fanya kazi. Usikie na kabando kako unachezea chezea tu simu muda wote, tunapoteza muda. Tafuta na wewe, wenzio wametafuta. Kwa hiyo kazi yako wewe, tukiona ule katangaza vile unakuja kutukana wengine huku. Wewe unamjua baba yangu nani? Unamjua mama yangu nani? Unajua familia yangu? Kwa hiyo unapotaka kuzungumza kitu kuwa makini. Kuna wasanii wengine wanatangaza nyumba za mama zao, yani nyumba ya familia, anasema ndo kajenga. Mbona tumekaa kimya? Mama kajenga, yeye anakaa pale juu. Nyumba yangu mpya hii hapa. Simba tumekaa kimya. Nyumba ya mjomba mtu anaenda kukaa pale anasema nyumba yake. Gari la mama mdogo la kwake. Mbona tumekaa kimya mjomba? Hatuzungumzi kwa sababu tunaona watu wengine hawana akili. Tafuta ulichonacho, hata kama kagari kabovu ni kako. Pikipiki ni yako, baskeli ni yako, ukitembea kwa mguu ni wewe. Kwa hiyo yeye aishi katika misingi bora ya yeye kama yeye. Mimi namsifu kwa alichozungumza jana, nimependa interview yake, kaongea vizuri.
Lakini sehemu ya baba yake, sehemu ya mshua kidogo, mimi sijapendezewa nayo. Hiyo ndio.
Kwa nini H Baba?
Sehemu ya mshua no, sijapendezewa na hiyo, sababu mimi mwenyewe nimepitia hiyo hali.
Wakati mtu kasema kabisa sio baba yake ya kumzaa.
Mimi mwenyewe nimepitia hiyo hali.
Hali ya vipi kama ambao kapitia Diamond?
Sasa zaidi yake yeye.
Wewe ilikuwaje? Mtu peke kidogo.
Yaani zaidi. Unajua kirefu cha H Baba?
Hapana.
Yaani H ni Hamisi, baba ni mimi mwenyewe.
Kwa nini baba yuko wapi?
Ndio maana nikakwambia hivi, alichopitia ni kidogo sana, hakutakiwa kufikia maamuzi yale aliyoyafanya. Yule ni mdogo wangu, mimi nataka tu nimwambie.
Kwanza tuelewe kwako. Mimi nataka kwanza, sawa utamwambia, lakini tuelewe kwako. H ni Hamisi, baba. Sasa huyo baba, kwa sababu tunajua mtu yoyote lazima awe na baba. Baba ndio nani na yuko wapi?
Mimi bana, yani historia yake ni ndogo sana, ndio maana kwanza nimetanguliza neno moja. Nasibu anatakiwa anisamehe, alafu anisikilize kama kaka yake. Tuondoe utimu unini unini, aweke pembeni, na mshauri kama mdogo wangu. Baba ni baba, mkubwa hakosei. Narudia, mkubwa hakosei. Mimi babangu alinikataa, sijazaliwa bado. Mpaka nimezaliwa nikakua, sikuwahi kumuona.
Na hujui yuko wapi.
Nilionyeshwa, nikaenda kujipendekeza, akanimwaga.
Na ukubwa
Na ukubwa.
hivi hivi uko star
Yes, bado sio star wa kuwa H Baba, ni kuwa star kama Hamisi Bisho, sababu mimi ni maarufu tokea na miaka 4.
hapa Mwanza.
Hii Mwanza nzima, hii kanda ziwa, mimi ni maarufu tokea nikiwa mdogo. Kwa hiyo sanaa mimi ndo nimekuwa nayo. Kwa kuna kipindi mimi nafaulu, nimefaulu vizuri, nenda kwa Mshua. Mshua na time na mimi. Mara mwisho akanidanganya kwamba mwanangu, katika mshahara wangu utakuwa natoa 40% nakupa wewe, 60 nabakiza mimi.
Na mshua kuwa na kazi nzuri tu fresh.
Anafanya kazi serikalini kabisa.
Na yupo mpaka sasa hivi.
Ni mtumishi mzuri kabisa, yupo.
Mpaka sasa hivi yupo. Mtumishi wa kanisani au?
Mtumishi wa serikali. Kwa hiyo mimi alivyoniahidi nikajipanga kweli. Tarehe ilipofika nikaenda Mshua, nimekuja tarehe imefika ya asilimia. Akasema siwezi kutoa hela mimi kwa mtoto muuni kama wewe. Sherehe. Ile kauli ndio ilinikata. Lakini sasa nilipotoka pale tu nikakaa nikafikiria hivyo nijibu na nini, nikasema haina shida. Nikasoma zangu form 1 mpaka form 4, nilivyomaliza ndio nikaingia tena sasa kwa mambo ya muziki. Nikatoboa. Baada ya kutoboa nikakaa, yani hiyo H Baba sasa, yani mpaka kujiita H Baba, sasa mimi baba yangu nilikuwa simjui, hajanilea. Kwa baba ni baba, yani baba ni mimi mwenyewe. Sasa mimi nimeelewa na mama tu, kwa baba ni mimi mwenyewe. Lakini nikakaa nikajifikiria nikasema, lakini ugomvi wa baba na mama mimi haunihusu. Ugomvi wa baba na mama mimi haunihusu. Unaweza kukuta baba alikuwa yuko sahihi au kuna kitu mama alikosea kwake, mimi sikijui. Kwa mimi nilichomwambia nikamwambia jamani, mimi nikamfuata nikamwambia Mshua, mimi nishakusamehe. Na ukiwa na shida yoyote tunasaidiana. Yale mengine mimi siyajui, ulikuwa ni wewe na mama yangu, mimi siyajui. Sikuingilia nini kilichokuwa kinaendelea sababu siyajui na hayanihusu. Kwa hiyo nimeongea hivyo nikimaanisha kwamba Diamond anatakiwa amsamee baba yake. Kwanza amsamee baba yake ili amsaidie. Tusilete ushabiki upumbavu ambao wewe unaishi na baba yako unamchochea mwenzio huku aharibu. Mlezi ni kwamba baba hata kama wewe wa kambo ni baba yako. Mjomba anayekusomesha wewe, anayekulea wewe ni baba. Hata kama hakuwa baba yako, hakuwa umekuja kujua baadaye, hakuwa we, haikuhusu.
Lakini jana H Baba watu walimsaki kabisa.
Sasa sisi sio tayari.
Lakini sasa Mzee Abduli zamani alikuwa akimkataa Diamond, yani akifika kama anamkataa fulani hivi mtoto.
Hujanielewa. Narudia kauli yangu. Hebu fuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo ni tofauti sana. Kuna point moja Mzee Abduli aliongea, nyinyi hamjaielewa. Nataka niwaeleweshe leo. Mwe mnafuatilia interview. Mzee kasema hivi, mimi nilikataa. Anasema yani wanadai nilimkataa, sikumlea. Nilileaje mimba? Alimkataa afu kaleaje mimba? Yaani mtu kalea mimba hata kama sio yake. Sasa twende kwenye point sasa. Kailea sasa mpaka mtoto katokea, kakua, kapewa jina la mzee, kila kitu, ameenda. Hata uwe bilionea Huyo ndio baba yako sasa. Japo na baba mwingine, lakini huyo ndio baba yako, sababu ndio aliyesababisha wewe usome. Kujua A, E, I, O, U. Huyo ndio mheshimu, ndio baba yako. Asingekupeleka shule. Na kuna kauli Mzee Abduli alizungumzia juzi kwenye interview za Maradi, nilisikiliza vizuri. Unajua mimi nafuatilia sana vitu. Maana mimi nikiongea kitu naongea kitu sababu najua ninachozungumza. Usikie kwenye ushabiki wa simu Instagram, hujui unachokifanya. Tumia akili, msikilize mtu vizuri kwanza. Na usisikilize interview mara moja alafu kaanza kujaji. Sikiliza neno baada ya neno, mtu anazungumza nini. Mzee Abduli alisema hivi: mimi nilikuwa nalisha familia nzima. Nilikuwa nalisha familia nzima. Kipindi hicho mimi nilikuwa niko vizuri. Kama alikuwa analisha familia nzima, ndio mzazi. Asingelisha familia, labda mama yako angekufa na njaa. Au hata wewe shule usingeenda, huwezi kwenda shule una njaa, huwezi. Kwa ugomvi wao wa baba na mama, wewe haukuhusu. Na walikuwa wapi wasikwambie zamani huyo sio baba yako, hata kama uliambiwa zamani. Kwa nini usibadilishe jina? Si mahakama zipo. Sio baada ya kuwa maarufu, ushakuwa maarufu na unatamka kabisa unajua mimi 1 2 3. Haileti maana mzee. Mzazi hata kama kakulea ni mzazi wako. Tuondoeni huo sijui timu wenu mnaoletaga sijui mnakuja kutukana tukana, nyie tukaneni. Ila mimi nawaambia ukweli. Swala la baba mumuache Diamond na mama yake na babake, yule ndio baba yake. Huyo baba mwingine anamjua yeye, kaja kutuambia sasa hivi, lakini baba ni yule aliyekulea wewe. Ushaelewa? Huyo ndio baba yako. Alafu twende kwenye point sasa. Wewe una pesa, unasema unaingiza kadhaa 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 kadhaa. Unaziingiza hizo pesa. Utakubali babako hata kama alikusaidia, alimsaidia mama yako? Unakubali vipi aishi maisha ambayo sio mazuri na wewe unafurahia? Unakubali vipi babako apate shida na wakati wewe unasaidiaga watu? Kwa hiyo basi inamaanisha kwamba huwa husaidii watu. Kama wewe kweli una ile Uislamu ndani na wewe ni mtoto wa Kiislamu na unaamini kwamba sadaka ni kutoka rohoni mwangu mimi, msaidie babako. Unasaidia watu ambao hata hawaje kukupa hata shilingi 10, hawaje kukulisha hata chakula, unawasaidia. Sio ndugu zako unawasaidia. Yule unayesema sio babako, sawa, sio babako, weka pembeni, sio babako, msaidie. Tusiishie kwenye interview unasema tu namsaidiaga, namsaidiaga. Msaada ukiutoa utajulikana. Nyumba anaoishi sinajulikana. Mzee anarukia labda sasa tuseme daladala. Kama mimi nina uwezo, ningekuwa nina uwezo, siwezi kukubali babangu aishi vile. Ila kama sina ni sahihi. Kama ninacho namsaidia babangu, hata kama sio babangu. Sawa. Leo tutolee mfano. Anamsaidia Ricardo Momo. Sawa. Wakati yuko mdogo, Ricardo Momo ndiye alimlisha yeye. Alafu naombeni kitu kimoja. Sasa Ricardo anasema yule ni kaka yake, ni mdogo wake. Nataka mimi nione picha Ricardo Momo na Diamond ya udogoni. Hawana. Huo ndio ukweli, hawana. Mimi uzuri Nasibu namjua. Yaani namjua mimi wakati naenda kurekodi Mpenzi Bubu au nimetoa Bubu, namfahamu vizuri Nasibu. Na ananifahamu vizuri. Ushaelewa? Anajua vizuri. Achana mambo yetu yale, sijui nibiaga wimbo, sijui akafanya nini, au mimi nishasamee. Mimi nilimsamee siku nyingi sana. Sababu aliniibia wimbo wangu na ni kazi yangu. Hiyo ni haki yangu mimi kulalamika. Hiyo weka pembeni, twende kwenye maisha halisi. Yule ni baba yako. Ushaelewa? Mimi nimemsamee baba yangu kwa sababu hakufanya chochote, lakini nilivyokuwa nikajitambua nilimsamehe. Tunaishi vizuri, akiwa na shida anipigia simu tunasaidiana. Lakini japo sina mapenzi makubwa sana naye, lakini ndio baba yangu. Ushaelewa? Kwa hiyo na yeye nataka nimwambie asiwe na mapenzi na yule mzee, lakini ndio awe baba yake. Sababu hata ukisema yule baba yako mwingine sasa hayupo, huyu si ndio yupo? Mheshimu, endelea naye, msaidie. Achana kusema mzee analalamika, analalamika kwa sababu hapati msaada. Angekuwa anapata msaada asingelalamika.
Simaanishi kwamba naingilia maisha yenu. Mimi hayanihusu sababu hamnisaidii chochote. Mimi napambana na hali yangu, mimi ni maskini, mimi nishachoka na hali mbaya, napambana na hali yangu. Lakini yule mzee ni babako. Amsaidie tu. Narudia. Nasibu amsaidie mzee Abdul.
Bwana HBABA anakuambia Nasibu amsaidie mzee Abdul. Bado nazidi kupiga naye story kwa sababu nina vitu vingi sana vya kuongea naye leo. Bwana HBABA, moja kati ya kitu ambacho pia watu kiliingia taharuki sana kwenye vichwa vya watu ni baada ya kuonekana kama unamtetea Diamond hivi. Kama unamtetea hivi baada ya ngoma ile ya Wa na Koffi Olomide, watu wakaona inakuwaje? Huyu HBABA kila siku anaongea vitu ambavyo kama watu wengine kama havielewi hivi. Lakini mbona leo kamsikia Ustaz Juma na Musoma anaongea mambo ya kumnani Diamond, lakini kama HBABA anaenda kumtetea Diamond na anaenda kumnani Ustaz Juma na Musoma. Hii ilikaje?
Mimi waniko hivi. Anapokosea namwambia. Anapofanya vizuri namwambia. Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma alimkosea Diamond. Hatakiwi kuingilia maisha ya kusema vibaya kuhusu swala la muziki. Angekuwa na point ya maana. Unajua unapomsema mtu toa na point yako basi. Toa sababu. Unatoa sababu eti kwamba eti mtu kaimba imba sio eti wa amechukua ameweka wa. Sawa? Ndio wimbo. Simusikiliza? Na wa ni wimbo mzuri. Wa ni wimbo mzuri. Mimi nilichoongea ndio maana watu hawapendi unajua mtu asiyeelewa, mpuuzi mwenye kasimu kake kadogo kadogo akipata kabando aanza kusumbua watu. Ni vitu vya zamani. Ushaelewa? Mimi nirudi kwenye point yangu moja ni kwamba hivi yule anachokosea ni kitu kimoja. Huwezi kuzungumza jambo ambalo halina mantiki kwenye jamii kuhusu sanaa. Wewe ulikuwa meneja wa wasanii, wasanii wako walikushindwa huko, mlishindwana nao. Leo unakuja kuongea kitu ambacho hakipo. Ni kosa. Narudi kwenye point. Diamond kaimba na Koffi. Koffi ni nguli wa muziki barani Afrika. Kwa nini arudie wimbo? Yaani kwa nini afanye remix Koffi? Ni kosa. Koffi hakutakiwa kufanya remix. Yaani nikisema remix maana yake kwamba Diamond kaimba wimbo mpya, Koffi karudia wimbo. Na wimbo wake ushagafanya vizuri. Kwa hiyo hata ukifanya vizuri sio wimbo bora. Hiyo ni sasa na remix wameimba. Ndio tafsiri fasaha ya wimbo wa Wani remix. Kwa kwenda kufanya vizuri utafanya vizuri sababu ule wimbo ulishakuwepo. Sasa mimi leo nirudie na Koffi Ekotite. Yaani mimi niimbe afu apite Ekotite pamba baba tayari ni hit song. Inajulikana. Kwa hiyo mimi pale ndio nilimshauri Diamond, nikamwambia bana umefanya vizuri lakini Koffi kurudia wimbo ambao kaisha wimbo ndio kosa. Sasa huyu Ustaz Juma kaja anakurupuka huko. Puko puko, huyu ameimba nini sasa? Eti amechukua ameweka wa eti kaimba nini? Sasa mimi nikamwambia hivi, Ustaz Juma hilo ni kosa.
Na nini HBABA, mwanzoni wakati nyimbo ya Wa inatoka kabisa ulionekana kama kuiponda hivi na kusema kwamba wasanii wamekosa vya kuimba wanaimba remix. Yaani ulionekana kama haujakubaliana na hiyo nyimbo, na ndio maana ilivyotoka Wa ndani ya siku moja baadaye, muda mchache ukaja ukatoa Mariam kama kuwaonyesha kwamba watu watakiwa waimbe hivi.
Sio tafsiri. Sasa kumbe ndio kufuatilia. Mwe mnafuatilia hivi vitu. Mimi nimetangaza wimbo natoa Jumatatu. Ni kama juzi nilivyosema natoa wimbo Jumatatu. Ndio maana juzi nikaweka mpaka masaa, nikasema saa 12 alfajiri naachia wimbo. Mimi nitangaza natoa wimbo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kwa sababu wao wanajua wanafanya vizuri, wanaona HBABA afanye vizuri, tutoe sisi kwanza.
Kwa hiyo wanataka kumzima HBABA.
Sio kingine.
Lakini HBABA
Msanii anapotaja siku yake kwa heshima iliyopo, mtu kasema siku fulani natoa hivi na hivi na hivi, kwa heshima, kama ukweli wewe ni mwanamuziki mkubwa na ni nguli, ipe gap kidogo basi. Yaani niache mimi nitoe afu na wewe toa. Kwa sababu nishatangaza tayari.
Mzee wangu
Yaani mimi nakaka tangazo, fuatilia Insta yangu. Mimi nikitaka kutoa kazi naweka tangazo. Na huwa sipindishi. Kwa watu walivyojua wasu imeachiwa saa 6 mchana sio saa 4, wakajua HBABA acha hata achia wimbo ataogopa. Mimi siogopi, sababu mimi lengo langu ni wale mashabiki zangu wajue tu HBABA kaachia wimbo na wanifuatilie mimi basi. Sio shabiki wa mtu mwingine nianze kumwambia eti nifuatilie mimi. Mimi sidili na hivyo vitu. Kwa hiyo ni kwamba mimi point yangu kubwa tu ni kwamba ule wimbo ni remix basi, lakini sio wimbo mbaya.
Wimbo ni remix. Remix yoyote siku zote haiwezi kuwa bora.
Na ndio maana mara kwanza ukaiponda.
Sio kuponda, ndio yani mi point yangu ndio hiyo. Amona rudia. Koffi karudia maneno. Hamjaelewa maana yake? Yaani leo mimi aje Inos B sijui. Tuimbe naye wimbo afu mimi niweke tukiwa chumbani baba baba tu, eti mtu aseme eti ni wimbo mpya. Tusiishi hivyo. Usiweke kitu ambacho ushakiimba. Wewe ni mwanamuziki mkubwa. Hata kama Koffi alikuwa kapungukiwa mashairi, mamasta wengine tupo.
Sasa mbona juzi umeisifia?
Hujanielewa bado. Diamond alivyoimba kaimba wimbo mpya. Koffi karudia mashairi. Kwa hiyo hapo tayari kuna vitu viwili tofauti ambavyo nyinyi mnavichanganya. Mashairi aliyoimba Koffi, wimbo upo na ushafanya vizuri na ni wimbo mkubwa. Kwa Diamond kaimba kisasa wimbo mwingine tena, lakini umeunganishwa kwenye wimbo huu, ndio kosa hiyo, tayari ni remix. Ndio maana yangu mimi. Sio wimbo, sio umefanya nini. Wimbo ni mzuri. Sababu Diamond kaimba vitu vipya, Koffi ndo karudia. Kwa Koffi ndo itakiwa kama hana maneno mengine ya kuweka, angeita Wakongo wenzie wako pale Dar es Salaam, wangemsaidia kuweka, au yeye mwenyewe angeweka maneno mengine mapya. Kwa nini urudie? Kwa sababu Diamond ni mkubwa, wewe ni mkubwa. Fanyeni kitu kikubwa zaidi. Kwa nini mrudie? Hivi kwa mfano Koffi angeweka pale, yaani ndo akape ha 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 Sato Sangala kula furudaga kula, nani asinge enjoy?
Kwa safi sana.
Nani asinge enjoy? Sio urudie kitu ambacho tayari. Tuweke hata Sato Sangala tu enjoy. Furudaga tu enjoy. Ushaelewa? Ni simple lakini itaenda sababu nyote ni wakubwa. Kwa hiyo mimi nizungumzia kwenye nafasi ambayo huyu aliopo na huyu aliopo. Remix haitakiwi.